Wakati vita kati ya waasi wa M23 na majeshi ya UN ikiendelea huko Goma, lakini ukweli ambao umekuja kubainika hivi sasa ni kwamba kumbe yale madai ya Wakongo wengi pamoja na viongozi mbalimbali ya Afrika kuwa aliyepo nyuma, yani adui kuu ambaye anatafutwa siku zote, ambaye anakosesha Kongo usingizi kwa machafuko kwa kusponsor M23 si mwingine bali ni Kagame, yani rais wa Rwanda. Kama hujui ni kwamba Rwanda imepakana na Kongo upande wa mashariki. Sasa unaambiwa kumbe Kongo unachoambiwa ni kwamba kumbe Rwanda inachofanya, yani kupitia Kagame, anatumia M23 kwa ajili ya kujichukulia madini mengi ambayo yanatokea Kongo, yanapenya hapo kwa mpaka wa Rwanda kupitia waasi wa M23, ambao wanachukua madini ya muhimu wanaenda nayo Rwanda au wanafanya mauzo hayo. Sasa unaambiwa Kongo, kama ukofahamu, ndio wazalishaji wakubwa wa madini yanayoitwa tantalum na cobalt ambayo huwa yanatumika kwenye kutengeneza simu na betri zile za simu ambazo tunaziona. Lakini pia wana goldi na madini mengine mengi mno ambayo yana thamani ya mabilioni ya dola kwa mwaka tu. Sasa unaambiwa kama ukinunua, maana yake Kongo atakuwa matajiri. Sasa Rwanda kupitia Kagame anafanya njia hiyo ya kuharibu amani, kuua watu wakipenyeza pesa kwa waasi ili mradi wapate madini hayo. Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hiyo ripoti imegundulika na UN na imeweka wazi kutokana na pia Rwanda wao ndo wanajisifu kuwa na kiwanda pekee cha simu Afrika. Wana simu zao zinaitwa Mara X na Mara Z, ambao wao wanajisifu ndo Afrika nchi ya kwanza kutengeneza simu. Yaani ukitaka kutengeneza simu yoyote duniani lazima uhakikishe na madini hayo ya cobalt na hiyo tantalum kama alivyoongea hapo. Sasa nchi zote ambazo zinatengeneza hizo kama Ujerumani, Marekani huwa zinaagiza au zinanunua kihalali madini yao kutoka nchi kama Kongo na nyingine duniani. Lakini kwa nchi ya Rwanda ambayo haina migodi, haina madini, unaposema kuwa inatengeneza simu, madini inanunua kwa kutoka wapi madini hayo? Kwa hiyo ni rahisi kuonyesha kwamba inatokea pale. Sasa Kikwete alisha kuingia bifu zito na Kagame baada ya kupeleka wanajeshi kule, alafu akagundua M23 kumbe anasapotiwa na Kagame. Na Kagame akatangaza kuwa haiogopi Tanzania na anaweza akafanya vita. Lakini hiyo ndio imemtokea Ramaphosa hivi juzi tu baada ya wanajeshi wake kuuawa kule na M23, naye kumuonya Kagame. Sasa Kagame naye akatia mkwala mpaka South Africa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu jamaa ana nini? Yaani au uzee umemjia vibaya. Wengi walikuwa wanamsifia, wanampenda, unajua nchi nyingine za Kiafrika walikuwa wamekaa kimya. Lakini katika madikteta ambao wanaonekana wazi, basi pengine kalewa madaraka kwa kukaa muda mrefu pale, ukiwaacha wakongwe wake waliomtangulia kama rais wa Zimbabwe Mugabe, maana yake yeye sasa ndo anafuatia ukimwacha Museveni. Kwa hiyo bwana hii anajaribia, na kama ufahamu ni kwamba UN wanaweza wakamning'iniza yule jamaa. Makosa ya uhalifu wa kivita ni makubwa mno. Ukigundulika wewe ni sponsor, basi kunyongwa ni kitu cha kawaida kupitia mahakama kuu ya The Hague. Kwa hiyo bwana, hilo ndo ambalo limebainika. Skendo kubwa kabisa kuwahi kutokea duniani ni hii, yani sio ya kitoto, kwamba kumbe Kagame ndio adui kuu behind, na ana makosa makubwa ya uhalifu wa kivita. Roho zilizodhulumiwa Goma miaka yote tangu M23 iwepo pale zinaweza zikamrejelea huyo mzee. Mwaka huu hauishi. Marekani imetoa onyo, UN imetoa onyo. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kinaendelea.